Fumba macho yako. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa neema yako ambayo umeiachilia. Kwa ajili ya kipindi hiki cha neno, tunajiachilia mikononi mwako, ukatufundishe sawa sawa na vile ambavyo umekusudia siku ya leo. Na tupo tayari kupokea. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Leo tunaenda kujifunza kitu muhimu sana kwenye maisha yetu. Na somo letu la leo ni maisha ya Kristo. Imekuwa sio shida kuombea mtu akapokea uponyaji. Haleluya. Imekuwa sio shida kabisa. Kwa sababu maandiko yanaeleza wazi ya kwamba tukiweka mikono juu ya wagonjwa nao wanapokea afya. Tumeona watu wakiponywa kila siku itwapo leo. Tumeona watu wakifunguliwa. Tumeona watu wakiinuliwa kila siku itwapo leo. Watu wanainuliwa. Na wengi wanashuhudia kama hivi tunavyoshuhudia na shuhuda nyingine. Lakini kati ya kitu kigumu ambacho kipo mbele yetu ni kulinda kile kitu ambacho tumekipokea kutoka kwa Bwana. Kukilinda. Ukiachana na mambo mengi ambayo tumeshajifunza kwa habari ya kutunza muujiza na mambo mengine kadha wa kadha, lakini kubwa ambalo ni muhimu kwa maisha yetu ni kwa habari ya maisha ya Kristo ndani yetu. Yesu Kristo alivyokuja ulimwenguni aliishi 100% kama mwanadamu, alafu akaishi kwa 100% kama Mungu. Yaani hakuwa nusu mwanadamu nusu Mungu, hapana, alikuwa na asilimia zote. Unaposikia kwamba Yesu alizaliwa halafu akafa na hakutenda dhambi, usidhani ya kwamba huyo hakuweza kutenda dhambi, Yesu alikuwa Mungu bwana. Si kweli. Mwili wake aliouvaa ulikuwa ni mwili ambao angeweza kutenda dhambi, kwa sababu ulikuwa ni mwili kamili. Alikuwa ni mwanadamu kwa 100%. Lakini pia alikuwa ni Mungu kwa 100%. Connection yake na Baba ilikuwa ni ya uhakika kwa 100%. Hakuwa na struggle kuconnect. Lakini kati ya vitu vikubwa ambavyo Yesu Kristo aliviachilia kwetu ni maisha yake. Halafu akaeleza kwa habari ya namna ambavyo tunaweza tukaishi maisha ya kwake Kristo tukapata muunganiko na Baba. Sasa ile ni zaidi ya muujiza, ni zaidi ya uponyaji, kwa sababu unapoishi maisha ya Kristo hulindi muujiza uliopokea tu, bali unasababisha hata adui ashindwe kusogea ndani ya maisha yako. Kwa sababu adui haogopi vitu vingine vinavyokuzunguka. Adui haogopi vile vitu ambavyo actually tumezoea kuona kwamba ndivyo vitu muhimu. Tuomba, omba, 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 maana maombi, omba, omba, omba. Lakini tunavyosisitiza ya kwamba omba ni kwamba tayari kuna kitu kimeshatokea, hamna namna, inabidi uombe. Lakini kuna namna ya kukifanya unachokiomba kisitokee kama ni uharibifu. Na namna gani unaweza ukasababisha kisitokee? Kwa kuamua kuyaishi maisha ya Kristo. Kwa kuamua kuyaishi maisha ya Kristo. Hapa Yesu ameachilia maelekezo ya namna ya kuishi. Shetani akija hapa haogopi ili kundi. Haogopi ili kundi. Haliogopi. Anaogopa mtu mmoja mmoja, si kwa sababu ameokoka. Anaogopa mtu mmoja ambaye ameamua kuyaishi maisha ya Kristo. Hawezi sogelea pale. Hawezi sogelea. Na maisha ya Kristo alivyokuwa akifundisha ni vitu vidogo vidogo, lakini ni vigumu sana kwa mtu mmoja kuamua kuviishi. Aamue sasa kuishi, hakuna kitu kitakachoweza kuja kumgusa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaombea, lakini kinacholeta shida ni yule mtu ambaye ameombewa. Je, kesho akija atarudi salama? Na kwa nini aliombewa akawa huru afu kesho amerudi tena hali mbaya? Kuna kitu kinaitwa maisha ya Kristo. Fungua na mimi katika kitabu cha Luka. Luka sura ile ya 6 na mstari wa 27. Maandiko yanasema hivi: lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wanawachukia ninyi. Anasema hivi, wabarikini wale ambao Wanawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wanawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie na la pili, naye akunyang'anyaye joho yake usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni hivyo hivyo. Sasa nataka tuanze tu kwanza hapo, alafu tutaendelea. Haya ni maelekezo ambayo Yesu anayatoa. Ni maelekezo muhimu sana kwa kanisa. Ninapoongelea kwa kanisa, kwa mtu mmoja mmoja, ni maelekezo ya uponyaji kwa kanisa. Ni tofauti sana, ni tofauti sana na jinsi kanisa la leo lilivyo. Kanisa la leo linataka matokeo, lakini halitaki maelekezo. Ndio kanisa la leo. Na manabii wa uongo wamekuwa wengi kwa sababu gani? Ukiachana na kwamba ni nyakati ambazo manabii wa uongo watakuwepo, lakini kitu kingine cha pili kinachosababisha manabii wa uongo wawe wengi ni pale ambapo watu wengi wanakimbilia matokeo kuliko maelekezo. Kwa hiyo kanisa limekaa attention kwa ajili ya matokeo, lakini halipo radhi kusikia ama kuyaishi maelekezo. Lakini Yesu hajahubiri sana hapa matokeo, hajahubiri sana matokeo, lakini Yesu Kristo amehubiri kwa habari ya maelekezo. Ni namna gani ambapo utatembea ili uyapate matokeo. Sasa wengi wanataka ni namna gani tutatembea bwana? Hapana, mimi nataka matokeo. Ni kama vile ambavyo huwa tunakaa, unakaa nusu saa nzima kumuuliza mtu shortcut ya njia iko wapi? Shortcut. Kwa shortcut hapa ikoje? Nusu saa nzima. Ambe bwana, yenyewe ni ya kwenda hivi, lakini hapa kuna mlolongo mwingi, lakini ukitoka tu hapo ukienda hapo kakunja hapo kafika ukamuuliza hapa ni shortcut. Anaanza kufikiria sasa shortcut hapa, hebu nielekeze vizuri tena. Utamwelekeza mara ya kwanza, hebu nielekeze tena. Utamwelekeza, ataondoka nusu saa ameiondoka, ameenda tena sehemu nyingine, amepotea, inabidi aulize. Anachotafuta ni shortcut, lakini ile njia ndefu anaielewa. Kiasi kwamba ukipiga mahesabu muda anaoulizia shortcut, angekuwa ameifuata njia ndefu, angekuwa alishafika. Sasa Wakristo wa leo lazima tukubali kukataa kabisa shortcut za neno, tukakimbilia matokeo. Tutafute maelekezo yatakayotupeleka automatically kwenye matokeo, kwa sababu matokeo ndio yanayofanya manabii wengi wawe wa uongo. Njoo huku kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, watu ndio wanakimbia huko. Maelekezo, neno, Yesu alisema vipi? Matokeo. Ukitaka kujua, wanasema hivi wale watu wanaofanya biashara, demand and supply, si ndio? Wale wafanya biashara, kuna kitu kinaitwa demand and supply, eh? Kwamba vile ambavyo watu wanahitaji sana vitu ndio watu wanazidi kuvitengeneza hivyo vitu. Haleluya. Kwa ukiona kuna vitu fulani vinatengenezwa, ujue kuna hivyo vitu vinahitajika na wengi. Haleluya. Na angalia tu hata kanisa la sasa kwamba halitoi maelekezo. We tangaza, nenda kwenye redio pale, sema kutakuwa na semina ya kuelekeza kwa habari ya madhara ya dhambi. Hiyo semina utakuwa wewe na mke wako, kwa sababu watu hawataki kujua issue ya madhara ya nini. Lakini angalia, ukifungulia redio ukasikia boom, mabibi na mabwana, mlipuko, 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 watu kutembea. Watu waliokuwa wanatembea sasa wanatembea. Ona sasa, anaingiza pale, Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa sitembei sasa nitembea. Ona ametembea na huyu na huyu na wenzake 200 nyuma, kwa ajili ya muda wameshindwa kuongea. Hapo ndio unakuta watu wako hivi. Kwani sisi hapo nadhani hatushindi? Hatushindi. Hizo redio si wanalipia tu shilingi ngapi? Hatushindi. Tunaweza, hata hizi zinatosha kabisa kutangaza mlipuko mmoja hizi. Tum, mlipuko, Mlipuko, mlipuko. Njoo tukutane hapa, nabii wa kimataifa aliyetoka Kongo, akatoka sijui wapi, akapiga wapi na wapi na wapi. Ukilichukua ile tangazo ukilifupisha, halina utofauti na matangazo mengine yanayobandikwa kwenye nguzo za umeme. Shida iko wapi? Wale watu sidhani ya kwamba wanakosea. Wale watu wako sahihi kwa sababu ya demand ya watu. Watu wanatamani nini? Wanatamani matokeo, hawatamani maelekezo. Sasa mahali hapa sisi matokeo tunayokutia hapa, lakini natamani watu wote tunaokuja mahali hapa tuje kutafuta maelekezo na sio matokeo. Matokeo ni obvious, matokeo yatakuwepo tu. Ukijihudhurisha mikononi mwa Bwana, kwenye uwepo wa Bwana, uponyaji utakuwepo tu. Haleluya, haleluya. Siku moja nimeenda redio moja, nimefika pale nikamwambia nataka kipindi niwe nahubiri. Aambia acha ujinga wewe. Siku hizi hamna kuhubiri redioni. Siku hizi wewe ukifika tu, wewe kazi yako ni kukaribisha na kuelekeza watu. Njoo Sinza Multipurpose Hall, hapo ndo utakutana mimi. Kuna mtu mmoja hapa njoo Sinza. Nikamwambia ndio hivyo Ambia yeye nusu saa piga hivyo ndio utaona watu nga nga nga. Nikamwambia hao siwahitaji. Kwa sababu gani? Tunataka tutumie redio zetu kutoa maelekezo ili watu watakapokuja wapokee. Maisha ya Kristo ndio kila kitu. Simkosoi mtu, haleluya wapendwa, Ninajaribu kueleza tu kwa sababu kuna wengine hapa wahanga, mimi nawajua wote hapa. Kwa hiyo ukiona anafundisha kitu nakijua. Anakuja anauliza, baba nilienda si wapi nikafanya nini, si nikafanya nini. Sawa, ni sahihi kwenda huko. Haleluya. Lakini je, unayaishi maelekezo? Je, maisha ya Kristo yameumbika ndani yako? Kuna vitu ndio vinavyosababisha mateso. Mateso yanakujaje? Ulipokosa maelekezo ya kuishi. Yesu akasema hivi, lakini nawaambieni ninyi mnaonisikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wanawachukia ninyi. Watendeeni mema wale ambao wanawachukia ninyi. Sasa angalia, maandiko yanatupa maelekezo ya kuwatendea mema watu wanaotuudhi sisi. Ili uweze kuyaishi maisha ya Kristo, lazima uwe na uwezo ndani yako wa kumtendea mema mtu anayekuudhi wewe. Alafu huku chini anaendelea, utasoma baadaye. Akasema, kwani tukiwatendea mema wale tunaowapenda, tuna utofauti gani na watu wasiookoka? Nao pia wanawatendea wema watu wanaowapenda. Lakini sisi tumeagizwa maagizo hayo, tuwatendee mema wanaotuudhi. Haleluya. Na hapo mtu anakuja, baba, mimi nahisi mtu fulani ameniloga. Hivi ni ukweli? Wewe kwa mfano unavyotazama huko rohoni unaona nani anayeniloga? Sasa nikisha kutamkia kwamba anayekuloga ni mtu fulani, ili ufanyaje? Ni nani ambaye ni kuna usalama ulishamtangazia kwamba bwana anayekuloga wewe, yani ni yule shangazi yako unaishi naye. Hivi mimi mchungaji nikishasema hivi, piga X, hamna mchungaji hapo. Siki nikukutajia anayekuloga, piga. Kwa sababu gani? Nikikutangazia aliyekuloga, wewe ukishajua unaenda kumfanya nini yule aliyekuloga? Unasema, kwa hiyo inamaanisha hadi hivi vichomi ni yeye, na kifua ni yeye, na kichwa ni yeye. Yani vyote yeye. Sawa baba, asante. Ukishaona anasema asante, unajua anaenda kufanya nini? Anaenda kuleta kisasi. Waganga kienyeji wanafanya hivyo, na sisi tufanye hivyo? Hatutafanya, sisi tutaenda kwa maelekezo. Wapende hata aliyekuloga mpende. Muombee aliyekuwekea vichomi. Mbariki aliyekuwekea magonjwa kwenye kifua. Na ndio maelekezo. Kuna mwingine sasa, mchungaji sawa, lakini sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Anasema hivi, wabarikini wale ambao wanawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wanawaonea ninyi. Ni mara ngapi tunaonewa huko makazini? Ni mara ngapi tunaonewa mahali ambapo tunafanyia kazi? Mara ngapi mume wako anakuonea, mke wako anakuonea? Hivi ulishawahi kumwombea kwa upendo? Sasa ni vitu ambavyo havina mashiko ndani ya watu kwa sababu hawavitafuti hivyo. Kuna vitu vya matokeo.
Wanavyovitafuta. Lakini hivi ukifanya hivi vinakulinda, mapepo yakija hayawezi kukuona. Je, una nguvu ya kumsamehe na kumwombea aliyekukosea? Ukajua amekukosea na ukaendelea kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, akupigae shavu moja mgeuzie na la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie kanzu. Kuna mtu gani aliyekupiga shavu moja ukamgeuzia shavu la pili? Amekuonea hili na ukaruhusu ukasema sawa, fanya tu na hii. Ameiba ndala, kumbe amechanganya zote, amechukua pea moja, umpelekee ukaambie bwana uliiba namba 26 na namba 36 havitakutosha, nimeamua nikuletee vyote, miguu yote ikamilike, hii hapa. Umeona ilivyokuwa shida? Ni shida. Na sasa hivi ndio vitu ambavyo kanisa linatakiwa vipokee. Hivi ndivyo vitu ambavyo semina inabidi zifanyike. Watu washibe maisha ya Kristo. Sasa unakuta mapepo yanapata nguvu ya kukaa kwa mtu kwa sababu gani? Mapepo yakija yanakutana na visasi. Yaani visasi na haya mambo haya ni kama vile ushaonaga nyumba yako hutaki kufanya usafi, eh? Nyasi nyasi zipo zipo tu, zipo zipo. Siku ukikamatwa na ukimkuta nyoka, usianze kupiga simu kwa mchungaji. Mchungaji, hivi naomba niambie maana ya kiroho, nimekuta nyoka hapa nyumbani kwangu. Nitakwambia nyasi hizo fyeka. Ndio maana yake. Na kuna mwingine pia alikuja. Mchungaji, nasikiaga ukiota nyoka ujue ni shetani nini. Ameangalia movie la kutisha la manyoka nyoka mpaka anaenda kulala na hajaomba. Akiota manyoka nyoka asubuhi anaanza kumwambia mchungaji, yale manyoka nimeona kama kuna jingine la blue. Sasa haya mambo ni lazima uelewe ya kwamba your life, maisha yako ni lazima yawe ni maisha ya Kristo ili uzuie baadhi ya misukosuko ndani ya maisha yako. Shetani anaweza akatembea akakuogopa kupitia maisha, sio kupitia maombi tu. Maombi bila maisha ni X. Usidhani maombi ni kila kitu, si kweli. Maombi sio kila kitu. Maombi yanahitaji support ya maisha. Life of Christ. Ukianza kuomba unasababisha muujiza kutokea. Kama hauna maisha utabaki tu kuzunguka zunguka. Umekuja hapa utaombea siku mbili tatu, oh, unaenda sio pale, njoo tena huku, unaenda na huku, unakuwa kama bendera inafuata upepo. Kwa sababu gani? Huna haja ya kutangatanga, hauna haja ya kutoka huko kuja huko ama huku kwenda kule, kwa sababu kinachohitajika, uponyaji wako haupo mahali fulani, uponyaji wako upo kwenye lifestyle yako wewe. Ni ngumu sana kuyahubiri haya kwa kanisa la leo, kwa sababu wanaona kama nawachelewesha. Mchungaji, leo nilipanga nisije leo, si nimejichanganya vipi? Hujajichanganya, ni sahihi sana kwamba ni lazima maisha yako yawe ni maisha ya Kristo. Kama una visasi viachilie, la sivyo kuna mapepo hayataondoka. Hivyo visasi ni kama yale majani majani ndani ya nyumba, nyoka lazima atajificha hapo. Ondoa visasi, samehe, anza upya. Usiwe mtu wa kushikilia maisha ya Kristo hayo. Sasa anasema hapa, akikupiga shavu la kwanza mgeuzie na akibeba joho lako mpelekee na kanzu. Je, una uwezo? Ni wangapi tukiibiwa tu vitu, twende tu tukiibiwa vitu tunavyotafuta wezi. Ameenda nani, unaangalia miguu ya nani imepita, imefanya nini? Sasa hauwezi ukaishi maisha ya Yesu kwa staili hiyo. Kama yangu ile. Ile kama yangu. Kama yangu ile. Sasa kama uliiba, umemwona ameiba, msamehe. Umeona ilivyokuwa shughuli. Hamna, ataiba tena. Ni bora niende aelewe ya kwamba nimejua. Ili maandiko yanasema nini? Na ndio maana maandiko yalisema hekima ya kibinadamu kwa Mungu ni upumbavu. Na hivyo hivyo vice versa. Sio vitu rahisi kama hivi. Kama amekuibia hapa anasema ameiba, unamkalia tu kimya, aende. Mungu atasema naye. Mungu atasema naye. Aende.
Ni maisha ya Yesu. Haya mambo sio mepesi mpaka akukute. Haleluya. Sio mepesi mpaka yakukute. Kusamehe. Halafu umruhusu Mungu asimame kwenye hiyo nafasi ili uwe na ushindi. Watu wengi wanavaa vita wao. Maandiko yanaposema vita si yako, vita ni ya Bwana, usidhanie tu kila mmoja vita ni ya Bwana. Sio kweli. Sio kweli. Usije ukajitia moyo ukasema, "He, sawa, nimekuambia la kwanza lakini nakuhakikishia vita ni ya Bwana." Ukienda wewe umemweka Mungu pembeni, ni vita yako. Ukimwachia Bwana, hiyo vita sio yako, ni vita ya nani? Sasa wewe ukimwachia mtu aliyekuibia hata umemuona, mwachie aende. Kwa sababu gani? Hutaki kuingia wewe kwenye vita, bali unatamani Bwana aingie kwenye vita. Tofauti yako wewe na Bwana ni nini? Bwana ni mkamilifu, vita yake ni ya haki. Wewe unaweza ukaenda kuchukua cha kwako ukaondoka na kesi nyingine. Sasa hii kitu lazima uelewe, la sivyo itakuwa kubwa mbaya sana. Nilishawahi wasimulia watu, nadhani hapa sikuwahi kusimulia mkasa fulani ulitukuta kipindi tunafanya masuala yetu ya sinema. Kwa sinema moja nikaitengeneza, ndio sinema yangu, yani nimeitengeneza hiyo, nimeenda nimetafuta kopa kwa huyu, kopa kwa huyu, kila mmoja naenda ambia ni mimi na uhakika. Na naambia mimi naomba unipe hela, unikopeshe, na uhakika, yani hii kitu nikiitoa hii haitakuwa ya kawaida. Jamaa anambia nisimulie, naambia hii azma hii kweli, anakupa hela. Unaenda na kwa huyu tena, unaenda na kwa huyu, unazikusanya, ukazikusanya, zimefika. Kipindi hicho ndio unaanza mtaji mtaji. Alafu ile sinema imetengenezwa sasa, ndio tunataka kuiachilia, inasikika kila kona. Watu wanasema inatoka lini, inatoka lini, inatoka lini, inatoka lini. Jamaa mmoja akaja akasema hivi, leta hiyo sinema. Wewe si unaweza kusambaza? Nikamwambia mimi ningeweza kusambaza mwenyewe, lakini kwa oda nyingi za namna hii siwezi kusambaza mwenyewe. Akaambia leta, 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 mimi nikusambazie. Au akaniambia ndani ya wiki moja tu nakupa hela yako cash. Hapo ninamwambia Mungu, nimeipigia magoti ile, nimeiatamia wiki nzima, nimekaa na master hapo, ninaiatamia kwa maombi wiki nzima. Alafu Roho wa Bwana ananiambia hii inaenda kuuza mpaka ushangae. Jamaa akaniambia leta, leta, nikampa. Jamaa ameisambaza ile sinema wiki ya kwanza. Kwanza walifunga, yani kule Kariakoo walifunga kwenye ile duka lake. Watu wamejaa wanaiulizia hiyo sinema. Jamaa anatoa mabox kwa mabox namna hii, malori anapakia naenda, mengine mkoani, mengine si Kongo wapi. Yani halafu mimi nimekaa pale nasema da, huyu jamaa hela hata leo anaweza kanilipa huyu. Mbona wiki mbali? Anaweza kanilipa. Lakini jamaa ukimwambia sasa tulia tulia, anituliza. Wewe tulia, mimi naelewa, tulia tulia. Jamaa wanapitisha mahela tu, wanaweka pale, wanachukua mzigo, wanapitisha mahela, wanaweka, wanachukua mzigo. Sasa nimekaa nikasema hivi, sasa wiki imepita. Nikamwambia sasa ndugu yangu, naomba basi unipe kidogo, tulikubaliana leo ungenipa advance, lakini kwa huu mzigo unapotoka unaweza kunipa hata hela mara mbili. Ambia tulia tulia tulia. Wiki ya pili tulia tulia tu. Wiki ya tatu tulia tu. Nikasema ya nne ndo nikashtuka, kumbe hapa ndio nitulie milele au mbona roho yangu ikaanza tena kupasuka. Na wale niliokuwa nimewakopa wale, nikawaambia mkiona tu sinema sokoni, hesabu siku 7, hela yako iko mguuni. Kwa hiyo jamaa na wenyewe wananipigia. Naichukua kipindi hicho hii mitandao na hizi touch hazipo. Anakupigia tu, bwana ninaiangalia hapa isikilie, anaisikilizisha kabisa na kwenye TV ili ujue kwamba anajidai anaifurahia, lakini anataka kukuambia kwamba leo ni siku ya kwanza, kwa hiyo zimebaki siku 6 uniwekee langu miguuni. Sasa mimi kipindi hicho ninamfuata yule bwana, nikahama, nikasimfuata na Kariakoo, namfuata nyumbani kwake. Yaani nikawa nashinda pale nyumbani kwake, nimekaa hivi. Atoke Kariakoo saa 2 niko pale nimekaa hivi. Sasa yule bwana yeye yuko busy sasa, anapasua, amenunua, sasa imebidi anunue sehemu yote, vunja vunja maduka yote ili yani ilikuwa ni vurugu pale Kariakoo. Sasa kuweka story ndefu iwe fupi, Yule bwana nimemdai mwezi wa kwanza, wa pili, na wale wadeni wangu na wenyewe wakaja juu wakasema haiwezekani, hii sinema imefanya vizuri. Alafu sasa unakuta sasa ndio hapo sasa unaitwa si huku radio hiki TV si imeongea nini? Yaani TV ukiwa inaongea nasema sinema ile, yani roho yako inasema Mungu wangu hapa. Wasione hawa wanaodai hawa, wasione, hali mbaya. Sasa angalia, nataka nikwambie kitu kimoja. Baada ya kuona hali ngumu, cha kwanza nikamkimbilia mchungaji wangu. Kaambia mchungaji wangu, ninaomba unisaidie. Akasema tutaomba, tutaomba. Sawa. Jamaa alivyoona anamdai sana, alivyoona anaendelea kumdai sana, akaanza kunichafua kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti, kwenye nini. Unaamka asubuhi unakuta magazeti yote yamekuandika pale vibaya. Unaangalia hapa kuna changanyikiwa. Sasa unajiuliza huyu jamaa mbona anaandika vibaya tena wakati namdai? Nikawa sina majibu, lakini ndani yangu nilikuwa nimefundishwa na Roho Mtakatifu kuyaishi maisha ya Kristo. Hali mbaya haikunifanya niache kuyaishi maisha ya Kristo. Na unapoishi maisha ya Kristo kwenye hali mbaya, ndio unamruhusu Kristo aonekane zaidi. Usije ukavaa kwenye hali mbaya ukaamua uacha nipigane. Kuna mahali mbele ya safari utafeli. Sasa baada ya hapo yule mchungaji wangu naye akachanganyikiwa kwamba magazeti yameandika vibaya, hakuona tena shida, akaendelea kunifuata tena. Nakumbuka kuna kipindi akaniandikia kesi moja hapo, ikawa inaunguruma kesi, hata sielewi. Unaamka tu asubuhi unakuta kesi iko kwenye magazeti na polisi, huelewi hata imeanzia wapi. Sasa nikampigia mchungaji, nikamwambia mchungaji, hali yangu ni mbaya saizi hivi ninavyoongea, jamaa amenifungulia hadi kesi mahakamani hivi. Akasema sasa sikiliza, wewe una haki yote, pigana. Wewe una haki yote, fanya nini? Pigana, utampiga huyo. Nikamwambia hapana, nikienda mimi nitapigwa, nataka nimruhusu Bwana afanye nini? Aende anipiganie. Mchungaji akamwambia acha ujinga, kakata na simu. Kuna mahali tunakomazwa kinguvu, haleluya. Lakini kicho kinanifanya hivi ni maisha ya Kristo. Ninaona nina haki kabisa, nina haki. Nina haki. Sasa nitakupa kituko kimoja kilichotokea kutokana na kuyaishi maisha ya Kristo. Jamaa akaja siku moja amewarubuni rubuni baadhi ya watu huko, wamekuja pale na mitutu yao, wakazunguka hapo tulipokuwa tukiishi. Unashangaa tu mashine zinalia tu. Jamani, tumeua wapi? Sasa tumekaa, niko na mke wangu hapa. Jamaa wamekuja wakauliza, huyo Pastor Myamba yuko wapi? Sasa kwenye sinema za zamani kulikuwa kuna vitoto fulani, vitoto vyangu vidogo hivi. Kamoja kajanja sana kakatoka. Kalipoona zile vitu akasema hayupo. Hayupo. Na mimi niko ndani hapo. Akasema hayupo. Hayupo, hayupo. Sasa mimi ndani yangu kipindi hicho anointing ndani yangu naisikia hadi kwenye kucha. Nafanya nikatoka. Nikatoka. Nimshika mkono wangu hapo natoka. Kaambia tunatoka. Ama nasema tunatoka. Tukatoka. Katikati ya wale jamaa wameshika hivi. Tunapita hapo. Tulisema kabisa tunawapiga upofu na tunapita. Katikati tukapita. Ta ta tukaingia. Tunamuona yule jamaa anayenitesa yupo pale kwenye taxi, ndio anawaelekeza nyumba hiyo. Mimi napita hapo pa, ninaingia, ninafungua Noah, nawaambia mmoja wao aliyeshika madude yao, nipishe niingie kwenye gari. Napisha, wanasema huyo Myamba tutamkamata tu. Mimi ndio wananiacha naingia. Tuko na mke wangu hapa, wananiacha naingia. Wanasema huyo Myamba tutamkamata. Kitu gani? Tutamkamata. Tunawasikia na wanatupisha. Okay sawa, ingieni. Tunaingia kwenye gari, tunafunga mlango pa, tunageuza, tunaondoka. Tunamuona yule jamaa amekaa kwenye taxi yuko pale. Nikafungua dikio nikamwangalia, ananiangalia hivi na haoni. Tukaondoka. Tukazunguka, tumefika kule kwenye barabara kama Kimara kule mbele. Tukampigia simu. Tukaambia sikiliza, sisi ndio tulioondoka hapo na Noah.
Nyinyi ndio mliondoka na ino. Tutawakamata tu. Nikamwambia wewe, kama umeshindwa kutukamata tukiwa hapo, utatukamatia wapi? Huyo Yesu aliyekupiga upofu hapo atakupiga upofu mahali popote nitakapokuwapo. Kwa sababu maisha yangu mimi sitalipa kisasi. Na nikamwambia hivi, nakushauri sana usiendelee kunifuatilia, kwa sababu hiyo mimi nimesha kusamehe na sitakudai tena, na nitalipa tu, wala haina shida. Hayo ni maisha ya Kristo. Huwezi ukaelewa kwa sababu unaweza ukawa labda kama na vijisenti nyumbani. Kipindi hicho huko alosto. Unajua maana alosto? Alafu mtu anakuja kukudhulumu, lakini unamwachia kwa sababu ya kulinda maisha ya Kristo ndani. Baada ya muda wale jamaa wote waliokuwepo pale siku zile, waliokuwepo pale jana yake, wakatuita kwenye hoteli moja pale. Wakafika wakakaa wakasema, ndani yetu leo hatujalala. Hatujalala kwa sababu gani? Anasema hatujalala, tunaomba tu tusaidie, utusamehe tu. Wakaeleza jinsi yule bwana alivyotengeneza mipango yake ya ajabu ajabu. Wakasema tunaomba utusamehe. Nikaambia ninyi mimi nimewasamehe. Akaambia saa hizi yeye sasa ndio tunaenda kumkamata, tunamwambia mwacheni, hana hatia. Kwa sababu gani? Ni maisha yetu na tumekubali kwa ajili ya kumwachia Kristo. It's not easy. Sio rahisi. Sasa kuweka story iwe fupi ni kwamba baada ya muda hadi serikali ikaingilia, ilivyoingilia ikasema hapana, hata kama hii kesi hujaja kushtaki Pastor Myamba, hii ni ya kwako na itarudi kwako. Na akaandikiwa barua nzito na serikali kwamba rudisha kila kitu, rudisha kila kitu. Na akampa muda, rudisha kila kitu. Na mimi nikaleta kaujeuri kidogo, nikasipokea simu, sipatikani. Akana dhambi sana, haleluya, nikawa sipatikani kidogo. Haleluya. Hata Yesu mwenyewe kuna kipindi alikuwa hapatikani patikani kirahisi. Haleluya. Kwa ni maisha ya Kristo. Na yule bwana ndani ya siku 7 kutoka kipindi kile ambacho tu alifunga, sio duka moja, yote Kariakoo aliyefunga yote, akarudi sifuri kabisa. Baada ya miaka miwili nimekutana naye Magomeni Mikumi, sio anaita pale, nimemuona jamaa yuko hoi, nikaambia naomba nikubariki, njoo nikubariki tu, njoo nikubariki, nitamke neno la baraka kwako. Jamaa akapiga magoti, nikambariki, nikamwambia kuanzia leo natamka baraka kwako, ninamwomba Mungu akurehemu. Ameondoka, sijamfuatilia tena leo amefanikiwa vipi, lakini najua yu hai, Bwana anamtetea. Lakini alichokipata hakikuwa cha kawaida. Leo hii ningekuwa nimeingia kwenye vita mwenyewe, si ajabu mpaka leo kesi ingekuwa inafanya nini? Lakini umesamehe, sikuishiwa, madeni yalilipwa, nikaanza tena kazi nyingine na zikafanya vizuri kwa mfululizo, sikupungukiwa chochote. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanahangaikaga na kaplot ka miguu 5 kwa 60 tu, sijui 20 kwa ngapi. Unakuta kila siku anaambia sikubali mimi mpaka kieleweke. Sikiliza, kuna vitu vingine we viachie tu. Mtu akikupa miguu mingapi, mwachie miwili, mwachie mitatu. Kwa sababu gani? Unawaonyesha watu maisha ya Kristo. Displaying maisha ya Kristo sio kitu kidogo, na ndicho kitakachokupa wewe ushindi. Haleluya. Nakumbuka kwa kuna plot moja huko, wakaja watu wakisema inabidi utoe hatua moja, hatua moja, hatua moja. Nikapona vurugu zote hizi, hatua moja. Nikamwambia sasa sikilizeni, sio hatua moja, natoa 5. Kwa sababu gani? Unajaribu kuyaishi maisha ya Kristo pasipokuwa na vurugu nyingi. Kwa nini uyaishi maisha ya kufight? Kwa nini uishi kuna vitu lazima uviachilie ili baraka zije. Kuna vitu inabidi uviachilie ili uponyaji uje. Kuna vitu inabidi, kuna watu inabidi uwaachilie. Yule siwezi msamehe, naomba usimtaje, usimtaje, usimtaje. Usimtaje. Halafu unakuja hapo unataka tuendelee kukuwekea mikono tu. Unashangaa mbona naomba huyu mtu apokee. Hapokei. Uliza ndani amewashikilia wangapi? Kuna baba mwenye nyumba alimdai vibaya kodi, kamweka. Kuna anti yake alimwambia akope, alafu akupokea simu, kamweka. Kuna si mume wake, yani huyu mwache tu bwana mgonge afe huko na ajali. Kuna huyu Alafu unakuja unataka tuweke mikono. Hivi kweli hauoni kama kweli hapo Mungu hadhihakiwi? Tunaanzaje uponyaji kuingia endapo kama ndani yako kuna vitu vimekushikilia? Ukimruhusu Yesu aishi ndani yako, hivi Yesu anaishije ndani yako? Kwa kuyaishi maisha yake. Ishi maisha yake tuone. Yaani baba, kila nikiomba yani naona kama sipati muunganiko. Upate muunganiko eh. Umeishije? Niwaambia, nitolea mfano mmoja juzi. Naambia mtu anasema anataka muunganiko. Alafu saa 2 mpaka saa 4 mchana yuko hivi. Hey, sikiliza wewe. Unione mimi. Wewe, saa 7 hadi saa 8. Sikia wewe mimi saa 10 hadi saa 12. Wewe bana nikuse uone, ndio utajua kwamba mimi ni simba. Si unajua mimi ni nyoka. Umeshajiwekea maneno maajabu ya ajabu ya ajabu. Ikifika saa 12 kama saa hizi kagiza kanaingia, unaogopa kukabwa na wachawi, ndio unaanza haleluya haleluya. Haleluya haleluya. Haleluya haleluya. Saa moja moja umeanza na kunena kwa lugha rika ka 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 ka. Saa 2 ndio umekaa hivi kabisa. Na kama unaishi nyumba haina umeme ndio umekaa hivi kabisa. Saa 6 ndio unaanza baba baba baba. Unavuta na hisia kabisa. Baba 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 baba. Analeta roho Bwana asogee sogee kidogo. Baba. Maisha ya maombi hayapo hivi. Inatakiwa uishi maisha ya Kristo. Ndani yako unapotembea endelea kuomba. Bwana Yesu asante, asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ndani yako kwa kuna maombi yanafanya nini? Yanaendelea. Ikifika usiku unataka kwenda kulala, hauna haja ya kuomba. Unaomba nini? Nusu saa kabla hujaomba, hujalala ulikuwa unaomba. Hata unapoenda kulala uko kwenye hali ya maombi. Sasa unaomba nini? Haleluya. Ni maisha yale. Sasa watu wengi wanaomba kwa ajili ya hofu. Na ndio maana anakuja anasema, yani baba, mara tu baada ya kuomba nikakabwa. Hamna hiyo kitu. Hamna. Utakabwaje mara baada ya maombi? Inamaanisha maombi yako hayakuwa na muunganiko wa nguvu za Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Mpaka mtu mmoja akaniambia sasa, nimeona bora nisiombe tena. Kwa nini? Kila nikiomba nakabwa. Kila nikiomba nakabwa. Sio kwamba unakabwa. Ni kama vile ambavyo unamuona mdudu ametulia pale alafu unaenda unamchezea wakati huna fimbo. Atakung'ata tu. Watu wengine wanaingia kwenye maombi wakati wanajua maisha yao ya siku nzima hayakukaa sawa. Anapofika saa 12 ndo anaanza, "Bai Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako." Issue za rehema hazipo hivyo. Rehema haitafuti wakati wa kwenda kulala ili uwe salama. Rehema iwe ni maisha. Asubuhi omba rehema, mchana omba rehema, mahali popote omba rehema. Umefanya hivi, omba rehema. Maisha ya rehema yawe ndio chakula chako asubuhi, mchana na jioni. Ndio maisha ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba, sijajua kwa nini nataka kuombea watu lakini sioni kama uwepo wa Bwana hivi. Wala usihangaike. Uwepo wa Bwana hauji kwa maombi. Nisikilie hiyo. Uwepo wa Bwana hauji kwa maombi. Uwepo wa Bwana unakuja kwa maisha. Na ndio maana Yesu hapa anafundisha maisha. Na kuna watu baadhi wamekubali ninachokifundisha, kuna baadhi ya watu wamegoma. Kwa hiyo haiwezekani wote wakawa sawa. Life. Hallelujah. Hallelujah. Hata sisi huwa tunajua leo naenda kufundisha kitu gani? Naenda kufundisha kitu kitakachogusa mioyo ya watu. Leo naenda kufundisha nini? Kitu kitakachohukumu mioyo ya watu. Leo naenda kufundisha nini? Kitu kitakachowapa changamoto mioyo ya watu. Leo naenda kufundisha nini? Kitu kitakachowapa burudiko mioyo ya watu. Hallelujah. Kwa leo ninakufundisha kitu kinachokupa changamoto juu ya maisha yako. Lakini ningekuwa nafundisha hapa kwamba tunaenda kukemea ardhi inayozaa mapooza, Vipi hapo? Kila ardhi inayozaa mapooza tunaenda kukemea hapo. Ungekuta changamko ni kubwa kwa sababu kila mmoja anataka matokeo. Lakini nikufiche, nisikufiche, maisha yako yanabadilisha hata ardhi inayozaa mapooza. Hauwezi ukawa na maisha ya Kristo halafu ardhi ikazaa mapooza, haiwezekani. Kuna vitu havijichanganyi. Hauwezi ukawa na maisha ya Kristo halafu katembea kwenye mikosi, haiwezekani. Mtu anakuja akwambia, baba naomba niombee nyota yangu imeondoka. Imeenda wapi? Imeenda wapi? Ishi maisha ya Kristo, utaona mafanikio tu. Wewe tangaza saizi kwamba unaombea watu nyota zirudi, utaona hapa watu wamefurika. Kila mmoja anaona mambo hayaendi, mambo hayaendi. Jibu, nyota hamna, imeondoka. Ngoja nikaombee nyota irudi. Sikiliza, hamna nyota iliyoondoka wala kurudi. Ishi maisha ya Kristo. Ukiishi maisha ya Kristo, samehe. Unalotaka utendewe wewe, watendee na wengine. Usiwe mtu wa visasi. Usipande mbegu ya uharibifu kwa ajili ya mtu mwingine aonekane mbaya. Ni maisha mepesi tu, madogo madogo. Hayo maisha ndio yaliyobeba muujiza wako. Haleluya. Mwambie jirani yako, hayo ndio maisha yaliyobeba muujiza. Maana maandiko anasema, maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Ndio ilivyo. Tofauti yetu sisi na wenye dhambi ni nini? Kama tunawapenda wale tunaowapenda tu. Hivi wewe unapata thawabu gani kumpenda mtoto wako uliyemzaa? Unapata thawabu gani? Hata wa mataifa wanawapenda watoto wao. Hata wasiomjua Mungu wanawapenda watoto wao. Mpende jirani yako, mpende mtoto wa jirani yako kama mtoto wako. Hapo ndio una thawabu. Naomba niseme la mwisho. Mstari wa 28, wa 38. Anasema hivi, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Haleluya. Bado anaongelea maisha. Anasema hivi, wapeni watu vitu vile ambavyo nyinyi mnavitaka. Ndio maana yake. Kwa kiwango kile kile mtakachotoa ndio kiwango kile kile mtakachopokea. Haleluya. Kwa kiwango mtakachotoa ndicho mtakacho. Usiseme kwamba unaenda kufanya kwa wema kumpa mtu kitu ambacho wewe huna haja ya matumizi nacho tena. Ni wema gani? Kuna thawabu gani? Hii kiatu hiki kishatoboka, wacha nikampe mtu. Gauni limeliwa na panya, subiri nikampe mtu akalishone. Alafu najipa moyo, ninaweza nikalitupa ila alafu nikilitupa kuna watu wengine wanahangaika hawana hata nguo. Ni ukweli, ni hekima ya kibinadamu. Lakini hekima ya kimungu, mpe lililo zuri. Mpe lililo. Na kama unampa lililo zuri, mpe lifue, linyoshe vizuri. Alafu mpe likiwa zuri kama vile ambavyo ungepewa ungelifurahia. Kwa kiwango kile kile ndicho utakachopimiwa. Sasa kuna mtu anatoaga kitu, yaani mtu mpaka anajiuliza amepewa, anauza hii ni shati, anaweka hivi, labda inaweza kawa top. Hamna. Labda inaweza haelewi, yani imechakaa, haelewi. Sasa amechanganyikiwa mpaka anaiweka kwanza. Sasa hapa kuishikilia iwezekano, ngoja niilaze chini kwanza. Anailaza afa anaiangalia, labda nirudi nyuma. Ndio anataka, kumbe hii ni suruali. Amepokea hiyo. Mpe kile kitu mtu ambacho wewe mwenyewe unakipenda. Kwa kufanya hivyo, unavyovipenda vitakuja. Kwa sababu maandiko yanasema kwa kiwango kile utoacho ndicho utakachofanya nini? Utakachopokea. Hello. Kama unatamani kumpa mtu, mpe. Mpe kitu kilicho bora. Hallelujah. Mpe kitu kilicho bora. Unga ushaingia vidudu, mpe jirani. Yeye atauchekecha. Wewe je, mbona hujauchekecha? Eh?
Nyama inakaribia kuoza, haraka mpe jirani. Aisha oza oza hii yule ataitumia huyu. Wewe umeshindwa kuitumia. Kuna mwingine mpaka kitu kiharibike ndo anatoa. Wigi alifungi kabisa, umehangaika alifungi. Mpe jirani. Sasa mwenzako atafungaje? Wewe limekushinda tajiri, unaenda kumpa maskini atafunga nini? Ndio utasababisha awashie moto kwenye kuni zake, uanze kulaumu. Oh, nimekupa wigi umeenda kuwashia moto. Wewe mwenyewe umeshindwa kulifunga. Unaenda kumpa jirani kisa kwako unaona kilichongoka hata kishoneki. Unaenda kumpa mwenzio, hapo unasema natenda aliyo mema. Alafu ukienda madhabahu unasema baba ulisema tukukumbushe. Unamkumbusha nini? Ulisema baba. Huyu Mungu ana kazi kubwa. Na ukigusa hapo watu hawakuelewi. Ukigusa, kwa mfano nikisema hivi, tutakuwa na mfululizo wa somo la maisha ya Kristo. Kuna watu wengine wanasema likiisha hilo basi tutarudi tuendelee na kitu labda kinaweza ikawa kizuri kama unarusharusha karata hivi. Sikiliza, life of Christ ndio maisha ya muujiza. Maisha ya Yesu ukiyaishi huhitaji kung'ang'ana. Yaani kama kuna mahali unang'ang'ana, geuka anza kuyaishi maisha ya Kristo. Unaona jinsi yale mambo yalivyokuwa smooth. Yanakuwa mepesi sana. Amua tu kuyaishi. Kati ya vitu tunavyokumbana navyo kwenye maombi ambavyo vinatupa shida ni visasi. Watu wengi wanakuja mbele za Bwana wakiwa na visasi. Watu wengi wanakuja mbele za Bwana wakiwa na huzuni. Wamewabeba watu. Ukimwambia samehe anakuambia baba hapana. Sasa kama hapana mimi nitakufanya nini? Maandiko ukiendelea kusoma hapa yanaeleza. Hata ukisoma kule kwenye kitabu cha Mathayo, nenda kasoma kitabu cha Mathayo sura ya 5, ameelezea life. Ameeleza maisha Mathayo sura ya 5. Kasome kule ukipata muda. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kule utaelewa ya kwamba kuna maisha. Nataka niseme kitu kimoja. Wapo watu ambao magonjwa hayatarudi tena, matatizo hayatarudi tena, uharibifu hautarudi tena. Ukiamua kuanzia leo kuanza kuyaishi maisha ya nani? Haleluya. Haleluya. Nani ana plani hapa ya kuishi maisha ya Kristo? Kuna plan? Kweli? Dakika 5 nataka nisikie plani ya mtu mmoja hapo. Una plani gani ya kwenda kuishi maisha ya Kristo? Nyosha hivi. Njoo, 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 njoo. Mpe mic. Mpe mic. Umeplani nini kwenda kuishi maisha ya Kristo?
Kusamehe.
Kusamehe. Kuna watu ulikuwa umewabeba.
Ndio.
Unaenda kuwasamehe. Saa ngapi unaenda kuwasamehe? Plani yako ni ipi? Kuanzia sasa hivi umewabeba kwa muda gani? Siku nyingi sana. Haya, ubarikiwe sana.
Kusamehe.
Kusamehe.
Ndio.
Kuna watu uliwabeba.
Ndio.
Unaenda kuwaambia ama
Nitaenda kuwapigia simu kwa sababu wengine wako mbali.
wako mbali?
Ndio.
Safi sana. Unaenda kusamehe. Safi kabisa. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama baba amenisema vile. Niliondoka nikaenda nyumbani Arusha, ilikuwa ni tarehe 3 Disemba. Sasa nimerudi jana nikawa na stock ya chakula. Alafu nilikuja na stock nyingine ya chakula. Ile iliyokuwepo nikaigawa, alafu ile nyingine nikaiacha.
Ile mpya ukaiacha.
Nikaiacha.
Ya zamani ile imekaa muda mrefu.
Nikagawa.
Amina. Haya, hiyo safi sana. Kwa hiyo sasa saa hizi utaenda kugawa vipi sasa?
Sasa itabidi sasa nikiwapelekea kipya sasa utajua kile ni cha zamani.
Lakini umejifunza kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Tunafanya ya, nimejifunza, sure, nimejifunza.
Mungu akubariki sana.
Barikiwe.
Sasa huu ndio uponyaji. Haleluya. Huu ndio.
Kwa sababu sio uponyaji wote watu wanaotangaza njoo kwenye uponyaji, mkadhani kwamba kila uponyaji ni mtu aliyekuwa anatembea na magongo akayaacha magongo. Si kweli. Kuna uponyaji wa ndani ambao ndio unatesa kuliko uponyaji wa mwili. Mwingine wa mwisho. Na dakika mbili. Mwingine wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wakati anahubiri kusema amefanya biashara na mtu akamdhulumu. Yaliwahi kunitokea. Nilifanya biashara ya juisi na mtu akaniambia kila siku, tukaandikishana mkataba, kila siku aniwekee hela kwenye akaunti yangu. Kila siku akawa haniwekee. Juzi nikamwambia huu mwaka umeisha, hela yangu hujaniletea. Akaniambia nitakuletea. Juzi akaja akaniambia ujue Lucy mimi nilikuwa naumwa. Swali nilomuuliza, kwani hujafa? Akaniambia umefika hatua hadi kuniombea kufa. Nikamwambia bora ufe, mimi nina shida na hela yangu alafu umekaa nayo. Kwa kweli nimemsamehe kwa jina la Bwana.
I say, unajua shetani atatumia hilo kukutesa. Haleluya. Ameondoka kabisa kwenye track ya Mungu. Akaamba kusema ukufa tu tutazika. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi somo la leo linanikumbusha kitu ambacho niliwahi kufanya, alafu nashangaa kwa nini, mbona ni kitu ambacho leo mchungaji kakihubiri na wasisitiza watu tuendelee kukifata. Mimi nilikuwa nimechagua kujiweka nyuma kwenye kitu ambacho nakitaka. Mimi nilikuwa napenda niwe na nyumba nzuri sana, lakini nyumba ile niliamua kujenga, lakini sikukaa mimi, nikaambia ndugu zangu hapa mtakuwa mnakaa. Kulikuwa kuna changamoto nyingi nyingi zinatokea, watu labda tunakosa kazi, tunafanyaje, lakini mimi nilikuwa nikienda hata interview, yani nikitoka pale, kuna interview moja nimefanya na shirika fulani, natoka ananipigia usiku ananiambia you are the best, yani nahitaji uje ufanye kazi kuanzia kesho, kama hautajali nitakutafutia sehemu ya kukaa, alafu wenzako tutawapigia baada ya kuwa tumefanya zile procedure za HR. Kwa hiyo jamani, nimebarikiwa zaidi, nitaendelea zaidi.
Amen. Unajenga nyumba, unawapa watu wafanye nini? Nenda kasamehe. Kwa sababu cha kwanza hakuna faida kwenye kubaki umemshikilia mtu. Haleluya. Kubaki umemshikilia mtu hakuna faida. Haleluya. Lakini angalizo, kama ulikuwa una ex boyfriend wako, mliachana akakuumiza, kashaoa na familia yake, samehe juu kwa juu. Msiamshe mapenzi. Usije ukafika mtu ana mume wake ukapiga, ama mtu ana mke wake ukasema nimekupigia leo, namba yangu umeipata wapi? Nimeitafuta sana, nimeamua bora niseme tu nimekusamehe. Alafu naanza kuongea na zile mood za zamani kipindi hicho. Alafu mnaanza na kutengeneza sasa, basi unajua uliloongea ni zito, hatuwezi tukaongea kwenye simu. Ni bora sasa yajayo. Kwa hiyo ni bora ufanye nini? Samehe juu. Mwambie nimekusamehe juu kwa juu, yaishe, na usipige simu kwanza kuyachokonoa mambo mengine. Haleluya. Kwa sababu kuna siku nilishafundisha hapa, sio hapa, kuna siku moja nilishafundisha msamaha. Si ilikuwa ni wapi kule kwenye vilikuwepo vikinda kinda vingi. Yaani baada hapo matukio, unaona baada ya kuomba msamaha akaanza kunipigia tena simu. Si kafanya nini tena, akaanza kufanya nini? Kwa hiyo ukakuta unaanza kufufua vitu vingine na dhambi nyingine na mateso mengine, afu kuja umizwa tena, afu anze tena kutokusamehe tena. Samehe, sio lazima umpigie simu. Angalia na mazingira, hekima ya Bwana ikuongoze. Haleluya. Amen. Mungu abariki sana.